Mheshimiwa Jaji Kiongozi Mustafa Siyani, Mheshimiwa Imani Aboud, Jaji wa Mahakama Kuu na kiongozi mlezi wa Mahakama Kuu, lakini pia jaji wa Mahakama ya Afrika ya Watu na Binadamu. Mheshimiwa Jaji Masabo, Jaji wa Mahakama Kuu na Jaji Mfawidhi Kanda ya Dodoma. Mheshimiwa Jaji Abdi Kagomba, Jaji wa Mahakama Kuu, Masijara Kuu Dodoma. Mheshimiwa viongozi wa mahakama mliopo, judicial officers na ambao pia sio maofisa, sio judicial officers. Mheshimiwa mahakimu, mahakimu wote mlio hapa leo na waliokwisha kuwapa siku za nyuma, na ndugu wazazi, rafiki na jamaa mlioandamana nao leo, karibuni Mahakama ya Tanzania. Na kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema na fadhili zake za milele kwetu, kwamba hata leo tumeweza kufika siku hii tukiwa wazima licha ya maovu yetu na pengine na hatari nyingi zinazotukabili. Natambua kwamba wengi wenu mmesafiri kutoka sehemu mbalimbali kuja hapa, na safarini kuna hatari nyingi. Wengine mmetumia magari binafsi, wengine mabasi ya pamoja, pengine wengine ndege na wengine treni. Wote hawa tumefika hapa kwa sababu ya rehema na fadhili za Mwenyezi Mungu. Kwa niaba yenu ninaendelea kumshukuru kwa sababu hiyo. Lakini pia namshukuru kwa kuwawezesha ninyi pia sasa kuapishwa kuwa mahakimu. Hii kama wazaliwa wa kwanza, jamii nyingi zinawapa nafasi kubwa wazaliwa wa kwanza. Na huwa wanabeba baraka za familia. Kwa hiyo ninapotamka neno hili nawatamkia mema. Mungu awabariki sana. Ninatambua kwamba tutaimarisha ile mahakama ambayo sasa inaitwa Mahakama ya Hakimu Mkazi kuwa mahakama ya mkoa, na kazi yake kubwa pamoja na kusikiliza mashauri itakuwa ndiyo training ground, inawaandaa ninyi judicial officers, mahakimu, kufaa kuteuliwa kuwa majaji. Kwa hiyo tutairekebisha hiyo sheria bunge litakapokuwa limeanza shughuli zake za kutunga sheria ili kuwezesha mahakama hiyo iweze kutekeleza wajibu huo. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana kwa kufikia hatua hii. Inajua pia hapo baraka za Mwenyezi Mungu zipo. Kwa hiyo Mungu aendelee kuwabariki sana katika maisha, utumishi na shughuli zenu. Nitambua uwepo wa wazazi wenu, ndugu na jamaa ambao wamewasindikiza. Wana mchango mkubwa sana katika maisha yenu. Endeleeni kuwaheshimu, endeleeni kuwajali. Naona wengine walikuwa nikiangalia pale naona wana pete kuashiria kwamba wao ni wanandoa. Mafanikio haya mnayofikia leo yasije yakaenda kuwatenganisha tena kwenye ndoa zenu. Kwamba sasa mimi nimeajiriwa, unaanza kumpuuza mwenzako. Msifanye hivyo. Endeleeni kuheshimiana, na wale ambao hamjapata wanandoa endeleeni kujiheshimu hadi hapo mtakapofikia hatua ya kuwa na ndoa, lakini pia mtaendelea kuheshimu maisha yenu yote. Nina machache sana ya kuwashauri leo. Moja, niliona kama karibu kila mmoja aliyekuja kula kiapo hapa alikuwa ameshika ama Biblia ama Korani. Kwa yangu mimi nikaamini kwamba tunatambua uwepo wa Mungu, Mwenyezi Mungu. Ushauri wangu kwenu ni kwamba nendeni mkiishi hicho kiapo sawa sawa na jinsi mlivyo hapa. Ninapenda kuamini kwamba mlipokuwa mnaapa hiki kiapo mlikichukulia kwa dhati, na enendeni mkakiishi hichi kiapo. Mungu hadhihakiwi. Mungu hadhihakiwi. Unachokipanda ndicho utakachokivuna. Kama ulishika Biblia au Korani ukayatamka yale maneno yale pale, Kuanzia kuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kufanya maamuzi yako kwa kuzingatia katiba na sheria za nchi na mila na desturi za Jamhuri ya Tanzania, na bila upendeleo, chuki, woga wala huba. Nendeni mkaishi hicho kiapo. Hicho ndicho mlichopanda na ndicho mtakachovuna. Mkikengeuka kwa lugha ya kawaida itakula kwenu. Kwa sababu Mungu hadhihakiwi. Hamwezi mkaajiriwa tena kwa kuomba, tofauti na sisi tulivyokuwa tunamaliza shule wakati ule. Mbona nataka kufanya kazi ya uhakimu. Kazi ya uhakimu, Waislamu wanajua neno hakimu linamaanisha nini. Alafu baada ya hapo ukafanya vinginevyo. Na ninyi Wakristo mnajua hilo neno linamaanisha nini. Nendeni mkakiishi hicho kiapo. Sisi kama viongozi wenu na walezi wenu ni kama pia wazazi wenu, mtakuwa na baraka zetu zote kama mtaenda kukiishi hicho kiapo. Mmepewa heshima kubwa sana. Baada ya muda tutaenda kwenye mafunzo kule, na pale tutawakuta viongozi wetu wa dini, watawashauri na kuwaasa kila mmoja hapo, ili mnapotenda shughuli zenu hizi mjue kwamba mnapaswa kuzitenda, mnasimama badala ya Mwenyezi Mungu hapa hapa duniani. Na wengi wenu mtaenda kufanya kazi vijijini, mtakuwa so much special kule vijijini, wataendelea kuwaheshimu. Na ninyi waheshimuni wale watu wanaokuja mbele yenu, muwatendee kwa haki sawasawa na viapo vyenu. Watendeni kwa haki sawasawa na viapo vyenu. Na kama kuna watu wanalindwa sana na Mwenyezi Mungu ni hawa wajane, maskini, yatima. Hawa watu wanalindwa sana na Mungu. Tusitake advantage ya unyonge wao kupora haki zao kwa kutumia kalamu zetu. Anayewaonea hao Mungu atamwadhibu. Mungu atamwadhibu. Lakini na sisi tuna utaratibu wa kuwajibishana. Niwaombeni sana. Tumekuwa na utaratibu hapa kwamba wanaokiuka maadili ya utumishi wetu tunachukulia zile disciplinary measures kwa utaratibu tunaoweka. Kama ukiukwaji wa maadili yetu pia ni kosa la jinai, mimi ningependa huyu mtu tumpeleke mahakamani kwanza, na yeye ajifunze, badala ya kumsimamisha tu halafu na kusema sijui tuchukue mchakato huu mwingine wa disciplinary measures, nao unachukua muda mrefu. Kwa kukiwa na ushahidi wa kutosha, vyombo vya dola vinavyohusika na kuenforce law and order, liwe ni jeshi la polisi, iwe ni taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, watachukua hatua ipasavyo. Hakutakuwa na cha kusema kwamba huyu ni hakimu au ni nani. Na ninasema hayo wakati pia nikizingatia kwamba Mwalimu Nyerere aliwahi kutuambia sehemu fulani. Alisema hivi alipokuwa anahutubia mkutano wa majaji mwaka 1981 mjini Arusha. Akasema hivi, zipo kazi zinazoweza kufanywa na watu tunaoatilia mashaka, lakini uhakimu na ujaji sio mojawapo ya kazi hizo. Jaji au hakimu akitiliwa mashaka, hata kama ushahidi hautoshi, ni lazima aanze kuchunguzwa mara moja. Na hiki ndicho tumekuwa tukikifanya na tutaendelea kukifanya. Kitakachobadilika sana hapa, tutakuwa tunawapeleka mahakamani, kwa sababu anayechunguza sio sisi, watachunguza hivyo vyombo vya dola vinavyohusika na uchunguzaji. Kwa hiyo mbali ya kiapo hiki, napenda tu kuwakumbusha kwa ufupi kanuni zitakazotuongoza katika utumishi wetu, na hizi zinapatikana katika ibara 107 capital A.
Na 107 capital B. Lakini na pia ibara ya 26 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ibara 107 capital A inasema hivi: mamlaka yenye kauli ya mwisho ya utoaji haki katika Jamhuri ya Muungano itakuwa ni mahakama. Masuala ya haki, mamlaka yenye kauli ya mwisho ni mahakama. Ni kana kama tunachukua nafasi ya Mungu hapa duniani, hapa kwa Tanzania. Ndio maana nasisitiza haya mlio hapa mwende myaishi. Mtakuwa na kauli ya mwisho, haijalishi kwamba wewe ni hakimu wa mahakama ya mwanzo, ambayo ni mahakama ya ngazi ya chini kabisa katika mfumo wa mahakama za Tanzania, bado utakuwa na hiyo makauli ya mwisho. Kama mtu hajaridhika na uamuzi wako, atakata rufaa mahakama ya wilaya, itaenda mahakama kuu, itaenda mahakama ya rufani ambayo kwa sasa ndio ya mwisho, kabla ya kuwepo kwa hiyo mahakama kuu nyingine inaitwa Supreme Court. Vyovyote vile, wewe ni mahakama ya mwanzo, ni mahakama ya wilaya, ni mahakama ya hakimu mkazi, ni mahakama kuu au ni mahakama ya rufani, vyote kwa pamoja vinaitwa mahakama ya Tanzania. Ndio tuna kauli ya mwisho kwenye masuala ya haki kwa Tanzania. Sasa zaidi ya hapo ni Mungu. Kwa hiyo hilo mlifahamu kwamba unapofanya maamuzi ujue una kauli ya mwisho kwenye hiyo, at least kwenye hiyo kesi, na sio kesi zote zinakatiwa rufaa, na inaweza ikakatiwa rufaa mpaka mahakama ya rufani, lakini mwishoni kule wakarudi kwenye uamuzi wako ule wakakuta kwamba ulikuwa ni sahihi. Ibara ndogo ya pili, katika kutoa uamuzi wa mashauri ya madai na jinai kwa kuzingatia sheria, mahakama zitafuata kanuni zifuatazo. Yaani hizi ndizo kanuni zitakazotuongoza. A, kutenda haki kwa wote bila kujali hali ya mtu kijamii au kiuchumi. Hii ndio kiapo mlichosema kwamba mtafanya bila upendeleo, chuki, huba wala, na kwamba mtazingatia katiba na sheria za nchi. B, kutochelewesha haki bila sababu ya kimsingi. Usicheleweshe haki bila sababu ya kimsingi. Na sisi dira yetu ni haki sawa kwa wote mapema ipasavyo. Timely justice for all. Ndio msingi huu wa B, kutochelewesha haki bila sababu ya kimsingi. C, kutoa fidia ipasavyo kwa watu wanaoathirika kutokana na makosa ya watu wengine na kwa mujibu wa sheria mahususi iliyotungwa na Bunge. Wakati fulani mtalazimika kutoa fidia kutegemea na aina ya kosa lililoko pale. Mnaamua sasa, sijui alipe spini na vitu gani na nini. Haya yako ndani ya mikono yenu, yameelezwa kwenye katiba lakini nafafanua kwenye sheria mbalimbali. D, kukuza na kuendeleza usuluhishi baina wanaohusika katika migogoro. Si wajibu wenu kuwasuluhisha, lakini ni wajibu wenu kuwashauri kwamba jamani, ninyi wana ndugu, alafu tena pengine ninyi ni majirani, mgogoro wenu huu unavyoona mnaweza mkaumaliza tu kidugu au kifamilia, maisha yakaenda, mkawaeleza faida na hasara za kuendelea au kutokuendelea na shauri mahakamani. Na mahakama za mwanzo kimsingi zilikusudiwa ziwe mahakama za upatanishi, na ndio maana makosa yote kwa mfano ya jinai yanayosikilizwa na mahakama za mwanzo yote yanadhaminika. Lakini pia hata mtu asiye na mdhamini anaweza akajidhamini. Na kwa sababu hiyo tumeelekeza kwamba mahakama za mwanzo zisipeleke watu mahabusu, na mpaka sasa hakuna hata mahabusu mmoja mahakama za mwanzo katika magereza yetu ya Tanzania. Matumaini yetu ni kwamba na ninyi mtaenda kuanzia hapo muendeleze, msije mkasema ninyi mnakuja na ufundi fulani. Makosa yote ya jinai yanayosikilizwa mahakama za mwanzo yanadhaminika. Kama mtu anawadhamini, watamdhamini. Yule ambaye amekosa wadhamini kwa sababu yoyote ile, anaweza akajidhamini. Mumdhamini, ajidhamini, aruhusiwe kujidhamini. Na watu wakisha wataenda huko wataelewana. Mahakama ilikusudiwa kuwa ya usuluhishi tu, na adhabu yake ndio naona adhabu ya mwisho kama sijakosea ni miezi 6. Ukitaka kwenda mbele zaidi pale unapaswa uende tena hilo jalada ulipeleke kwa hakimu wa wilaya, yeye ndo atoe na pendekezo yake, atoe adhabu kubwa kama unavyofikiria. Na kama shauri limeshafika mbele yenu ni la jinai au la madai, watumishi wa Mungu wale wa daawa wanaomba wa parties kwenye kesi, Wanasema sisi, Mheshimiwa Hakimu, tunaomba uturuhusu twende tukaelewane kule. Wakubalieni. Haya ni maelekezo ya katiba. Kazi yetu pia itakuwa ni kukuza na kuendeleza usuluhishi baina wanaohusika katika migogoro. Na kwa nini? Kwa nini tuwakatalie watu wanataka kwenda kuelewana? Na mwisho, kutenda haki hii bila kufungwa kupita kiasi na masharti ya kiufundi yanayoweza kukwamisha haki kutendeka. Mnaenda kusikiliza kesi ambazo mara nyingi sana watu wa Mungu hawa hawana mawakili, japo kwa hizi mahakama za mjini naona mawakili wengine wao wanaenda. Kwa sehemu kubwa wanajitegemea, sheria hawajui. Alafu wewe umesoma sheria, yule hajui sheria, hakusoma, lakini pia hana mwanasheria. Na hata kama angekuwa na mwanasheria, sio wanasheria wote wanajua mambo haya. Wewe uongozwe, tuna nia ya kutenda haki. Mumesoma vyuo vikuu, kuna kitu kinaitwa in the interest of justice. Unless yeye masharti ya kiufundi ni yale ya msingi sana. Kwa mfano, kama kesi amechelewa kufungua, tuna utaratibu, huwezi kusema tu endeleeni tu hapo. Kesi ya kuchelewa kufungua ndani ya ule muda uliowekwa, kwa itabidi sasa uanze taratibu nyingine za kuomba kupata kibali cha kufungua mashauri nje ya muda. Kuna zile kanuni za msingi ambazo hatuwezi kuafford kuzipuuza, lakini kuna mambo mengine muwe so much sensitive to justice. Kwa hiyo tusitumie hii fursa tulionayo sisi ya kutambua sheria na kuzifahamu kuendekeza masharti haya ya kiufundi hizi ambaye atafanya haki isitendeke. Na ninyi, ushauri wangu kwenu, itabidi muwe proactive kutafuta haki, kuona kwamba haki inatendeka, yaani kwenda kwenye hiyo interest ya justice. Na una jukumu wewe kuliko huyo wakili au huyo wa pande, mawakili wa pande zote mbili, hata dawa wote wawili, kwa sababu wewe ndio umeitwa kutoa haki. Wote wanakuangalia pale kama Mungu, japokuwa wewe sio Mungu, wote wanakuangalia pale, na wewe unajua kwamba kwa ushahidi unavyoenda, mbona kuna mashaka hapa, hili swali halijajibiwa. Kwani nani anakuuliza wewe kuuliza swali la ufafanuzi ili ujiondoe mashaka, ili upate picha halisi? Huwezi kukaa tu huko pale huko passive unasema eti mimi ni hakimu. You have got a role, kwa sababu wewe ndio unatoa hiyo haki. Alafu walioko mbele yako hizo sheria hata hawazijui. Lakini unaweza kauliza swali la ufafanuzi, swali la clarification ukapata. Na ndio maana katika masuala fulani yanayohusu sheria za kimila na dini ya Kiislamu mtalazimika, ukiona kwamba katika hakuna mtu atakaye kupangia, ukiona kwamba kwenye hali kama hii na mimi si hizi mila sizijui, au hata hii maadili ya dini hii sijui mafundisho yake, unaweza ukataka kukaa na assessors, wale watu ambao watakusaidia kwenye hilo eneo. Sheria yenu hii iko sawa. Kwa ushauri wangu ni kwamba msiende mkakaa tu hivi, unaona mambo maswali hayajibiwi hapa ya ushahidi tu ambao ungepata kama ingeulizwa hichi kitu ungepata ufafanuzi wa kusaidia kufanya wewe informed decision. Ukasema mimi nitakuwa nimekaa tu hivi. Umekaa tu hivyo wewe, sasa haki gani unatoa? Kwa wanaoenda kama kanisani, ukisoma kile kitabu cha Mwanzo sura ya 2 na 3, Mungu baada ya kumuumba Adamu alimwambia asile tunda fulani, matunda ya mti ule wa ujuzi wa mema na mabaya asile, akila atakufa hakika. Sura ya 3, Shetani kwenye umbo la nyoka akaenda akamdanganya mkewe. Mkewe anaitwa Hawa, akamwambia hakika hamtakufa, ila mkila mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Yule mama akala ile tunda akampa na mumewe, naye akala. Baada ya hapo shida ikaanza. Lakini Mungu hakuhukumu moja kwa moja kwa sababu alishasema kwamba atakufa. Hakuagiza kifo hapo moja kwa moja, aliwasikiliza kwanza. Alimsikiliza Adamu ambaye ndio alikuwa amepewa lile agizo. Akamsikiliza Adamu, imekuwaje? Akasema wewe sijui mke uliyeniletea kukaa naye alinipa nikala. Mungu naye akamuuliza huyo mkeo anaitwa Hawa, mama, imekuwaje? Mimi nidanganywa na nyoka. Alitaka, sio kama alikuwa hajui, alikuwa anajua kilichotokea chote, alikuwa anafahamu. Lakini alikuwa anachukua hatua ile ili hao jamaa wenyewe watambue tatizo lao, wajue kwamba wamekosea. Rehema na fadhili zake zilikuwepo pale, baadaye ndo akatoa hukumu kwa kila mmoja. Alianza na hiyo shetani kwenye umbo la nyoka akaenda kwa yule mwanamke na baadaye kwa Adamu. Sasa tunaweza kuiga mfano huo mzuri. Kwa sababu unakaa tu unasema mimi ninaamua hivyo, lakini unaona kabisa hapa kuna shida, kuna maswali yanabaki yanahengi ambayo kama yakijibiwa kwenye ushahidi ungeweza kufanya well informed decision on that particular matter. Alafu unasema I've got to be neutral. Yes, you have got to be neutral. But being neutral haikumaanishi kwamba inakuzuia kuexplore facts za ushahidi ambazo zitakufanya ufanye well informed decision. Alafu baada ya hapo kama kuna kulalamikiwa, atakayelalamikiwa ni wewe hakimu, sio huyo mtu mwingine. Kwa hiyo kama kuna kukata rufaa, kuna kukata rufaa dhidi ya maamuzi ya kwako wewe hakimu. Hayakatwi maamuzi dhidi ya kesi ya huyo aliyeshinda au aliyeshindwa. Hilo niwakumbushe, mlizingatie sana. Sasa ibara 107 capital B nao ni moja ya kanuni zinazotuongoza. Inasema hivi: katika kutekeleza mamlaka ya utoaji haki, mahakama zote zitakuwa huru na zitalazimika kuzingatia tu masharti ya katiba na yale ya sheria za nchi. Unapoisoma hii uisome pamoja na ibara ndogo ya pili ya ibara ya 107 capital A, kutenda haki kwa wote bila kujali hali ya mtu kijamii au kiuchumi. Ili uweze kufanya hivyo lazima uwe huru. Uhuru huu tunaopatikana kwenye njia mbili. Moja, kuzingatia katiba na sheria zenyewe za nchi yetu. Utakuwa huru unapozingatia katiba na sheria za nchi yetu. Lakini pili, utakuwa huru utakapokuwa unazingatia maadili ya utumishi wetu. Maadili ya utumishi wetu sisi kama judicial officers, kama mahakimu, unakuwa huru. Utakapokuwa unazingatia kiapo, hayo mambo matatu, utakuwa huru. Ukisha digress kutoka kwenye haya masharti matatu, sheria za nchi, maadili ya utumishi wetu wa mahakimu na majaji, judicial officers, hizo maadili yetu na kiapo chetu, umesha compromise uhuru. You are no longer independent in decision making. Kwa mfano, kwa wale wanaokula rushwa, ukisha kula rushwa una uhuru gani? Utapendelea. Ukisema wewe ni ndugu yangu, ni kabila yangu, sijui tunasali wote pamoja, hapo tena hauwezi tena kuwa huru. Kwa niwaombeni, tunapata nguvu hii sisi ya kuwa na kauli ya mwisho ya kutoa haki, kwa sababu tunakuwa huru tunapokuwa tunafanya maamuzi. Serikali inachukua hatua za kuboresha maslahi yetu. Nendeni kwa amani. Kwamba mishahara haitoshi haiwezi kuwa kisingizio cha kula rushwa. Sisi ni binadamu, tunajua kama mishahara inatosha au haitoshi, maslahi na marupurupu mengine yanatosha au hayatoshi. Tunachukua hatua. Mtakapoenda huko mtakutana na watumishi wenzenu, labda wanalipwa vizuri zaidi. Hiyo isiwe kishawishi cha kuwafanya ninyi msiishi haya maadili. That is not an excuse at all. Haiwezekani. Kazi tumeomba sisi wenyewe na kwa masharti yale, kwamba wewe unaomba kazi ya kuwa hakimu kazi daraja la pili kwa masharti haya, ikiwa ni pamoja na mshahara, ukaomba tena siku ya mkutano ule wa interview ukaenda ukashiriki kwenye hiyo interview ukafaulu, ukaja kuajiriwa, unakuta ni mshahara ni mdogo. Alafu mshahara ukiwa mdogo ndio unaanza kula rushwa. Au watu wanaokupa rushwa ndio walikuajiri. Na kwa nini ule rushwa alafu upoteze haki ya maskini, mjane na mnyonge mwingine? Mungu hawezi kukuacha, atakuadhibu. It's no matter of time. Yaani huwezi ukapewa kazi ya Mungu wewe bila kuwa Mungu alafu ukasema mimi wanatulipa hela ndogo, alafu ninyi ndio mkaanza na kuihujumu serikali kana kwamba ninyi sio mahakimu, sio judicial officers, sio watu mnaotegemewa kwamba mnakuwa na kauli ya mwisho katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sikilizeni, tunaviishi viapo. Hii nchi ina serikali yake.
Nimeona ametambulishwa hapo Mheshimiwa Masawe, ikaambiwa kwamba ni rais wenu. Tunaye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sisi wote tunamfahamu. Hiyo katiba tuiyo hapa kuitunza inataka tuwa allegiance kwa rais kama head of state, lakini hii haituondoi sisi kufanya maamuzi kwa haki, kwa uhuru. So hauwezi kusema pale unasema mimi na rafiki yangu huku sisi na rais huku wa TMJ, Tanzania Magistrates and Judicial Association. Tunaye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivi mtalazimika katika utumishi wenu. Tutakapoenda kwenye mafunzo pale, viongozi watawaambia, tengeni muda wenu kusikiliza hotuba na maelekezo ya viongozi wa kitaifa wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Humo ni pamoja na viongozi wa kitaifa wa mahakama ya Tanzania, kwa sababu maelekezo yanapatikana kwenye katiba, yanapatikana kwenye sheria, lakini pia yanapatikana kwa viongozi serikalini. Na ninyi hivi ninavyowaona, mtakapoenda huko kwenye mahakama mnaweza enda kufanya kazi mlivyo watanashati hivi na tai mnavaa. Kwa hiyo ni washauri ndugu zangu, mtalazimika kuisoma sana katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uzoefu wangu ni kwamba wengi hatuisomi. Tuisome hii katiba, ndio mwongozo wetu, kwa sababu hizi sheria nyingine zote huzaliwa na katiba na zinapimwa uhalali wake kwa katiba. Katiba yetu ina mambo mengine mengi ya kutuongoza sisi. Kwa hiyo tujifunze, tuisome, tuifahamu. Na mnajua kabisa tunao wajibu wa kudumisha utawala wa sheria kwenye ibara ya 26 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na watu wanaovunja sheria sasa wanaletwa mahakamani. Ibara hii inasema kila mtu ana wajibu wa kufuata na kuitii katiba hii na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hata sisi wenyewe tunao hukumu, sisi majaji na ninyi waheshimiwa mahakimu. Kila mtu. Hatuwezi kusema kwamba sisi kwa sababu ni majaji au ni mahakimu hatuhusiki. Sisi wote pia tunahusika. Kwa hiyo msiwe mnaenda kuhukumu tu watu mnadhani hata katika kuhukumu mtalazimika kuzingatia katiba na sheria za nchi. La sivyo wengine watakata rufaa. Na kama haya uvunjaji wa sheria utakupelekea kukiuka maadili ya utumishi wa umma, na ninyi mtawajibishwa. Ibara ndogo ya pili nasema kila mtu ana haki kwa kufuata utaratibu uliowekwa na sheria kuchukua hatua za kisheria kuhakikisha hifadhi ya katiba na sheria za nchi. Na sasa anapochukua hatua hiyo anaipeleka wapi? Kwa hiyo baada ya kusema hayo, kwa mara nyingine tena niwashukuruni sana. Na ombi langu kwa Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Mimi nikiwaona hivi naona watu wema tunaowategemea. Matumaini yangu kwamba mtaendelea kuwa watu wema, watu waadilifu katika utumishi wenu na kwa taifa hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwamba kama nilivyokwisha kusema, mnaona mna baraka zangu. Yaani mimi natamani ninyi wote mje muwe majaji. Mnaweza kuwa wanufaika wa kwanza kwanza wa hiyo ya mahakama ya mkoa itakapokuwa imeundwa upya, imekuwa reconstituted. Sasa hivi inaitwa mahakama ya hakimu mkazi. Hapa kuna watu wanatoka Kagera. Nimeona mmoja pale amesoma mheshimiwa hakimu yule Kamazima. Alafu nikaona mwingine anaitwa sijui hapa mheshimiwa hakimu mmoja Kalimanzira, walikuwa wa kwanza kwanza kula kiapo. Sasa yule anayetoka mkoa wa Kagera anajua kwamba unapozungumza juu ya mahakama ya hakimu mkazi, unazungumzia juu ya mahakama ya mwanamke. Wanafahamu. Sasa na watu wa Kagera wale waga wapendi kusikilizwa na mahakimu wa kazi, yani wahakimu wanawake.
Kwa hiyo mahakama tutaibadilisha jina iitwe mahakama ya mkoa. Na moja pamoja na kusikiliza mashauri yake yale, tutaitumia kama nilivyokusema tangu mwanzo kuandaa judicial officers walioko kwenye hizi subordinate courts kwenda kuwa majaji. Kwa hiyo ishini hichi kiapo, Mungu ataendelea kuwabariki sana. Mengine mtaambiwa na viongozi pale mtakapoenda kwenye training, na Mungu awabariki sana. Nimeambiwa kwamba mmoja wenu amejifungua mtoto kama siku 4 zilizopita, si ndio? Na mama, Mungu aendelee kukubariki sana. Na mtoto yule aliyezaliwa naye abarikiwe sana. Na baba yake naye abarikiwe sana. Mtoto huyu aje akue hawe kuja kuwa mtu wa maana sana katika taifa hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi na wewe umefanya mambo mazuri sana, maana wengine wangekaribu kale katoto tumboni. Mungu akubariki sana. Asanteni sana.